Kile Yesu anataka ni wokovu uingie ndani ya mtu. Yesu hana shida na matendo ya mtu. Badiliko la tabia linakuja, hatimaye unaendelea kufundishwa Kristo. Ndio unaendelea kubadilika. Ndio sababu wewe umeombea watu wawili leo. Huyu amekuja, mmoja amekuja mrefi kabisa, mwingine akaja mrefi kabisa, wote warefi wa ajabu. Ukawaombea wote, ukahubiri Injili, wakaamini, wakaokoka, ukawaombea wokovu wakaokoka. Alafu wakaondoka. Wakishaondoka, alafu mmoja anakuja ameacha instantly ulevi, na mwingine anakuja bado amelewa. Swali langu linabaki kwa watu wawili, ni yupi ambaye ameokoka? Wewe ndio uliwaombea. Haya, wote wameokoka sawa na Yesu. Ulipowaombea uliamini Yesu, ulipowaombea mchakato umeshafanyika, Yesu amekaa ndani mwao. So akaenda mmoja ameacha instantly na mwingine amekuja amelewa. Wote sawa na Yesu bado. Haya, wakaenda tena ukahubiri Injili, ukakemea dhambi yako vile unapenda kukemea dhambi, ukasema watu wasikunywa pombe kwa sababu unajua anakunywa, alafu ndio unasema hivi. Sikunywa pombe ni mbaya nini na nini na nini dhambi nini. Alafu akaja Sunday nyingine tena amekunywa. Swali linabaki, huyo huyo ambaye amekunywa sasa Sunday nyingine ya pili na yule ambaye waliokoka naye siku moja. Je, Yesu bado yuko ama ameondoka? Bado yuko. Atena akaenda. So amefanya hivyo mwezi imepita kama bado anakunywa. Je, swali liko, Yesu bado yuko ndani ama ameondoka?
Yuko.
So akifanya hivyo mwaka mzima, je, Yesu bado yuko ama yuko?
Yuko.
Anajua wewe unapona sasa. So kama Yesu bado yuko, huyo mtu bado mbele za Mungu ni mtakatifu ama amenajisika kwa sababu tu amekunywa pombe?
Ni mtakatifu.
So pombe hainajisi mtu. So maanake pombe hainajisi mtu.
Mtu.
So huyo mtu inamaanisha hata akafa tu kwa ulevi atamuona nani? Yaani ataingia tu salama. Aingia tu salama. Kwanza ni mwenyeji wa ajabu. Hebu nikuulize, wewe si ni Mkenya? So ukifanya vituko vya kwako hapa Kenya, ufanye vituko, watakufukuza Kenya. The same same. Yaani huyu jamaa ameokoka lakini matendo yake hayamfanini Kristo. Sawa. Lakini anaitwa mwenyeji wa wapi?
Mbinguni.
Ni mwenyeji wa wapi? Wa mbinguni bana. Wewe hakuna wewe ulisikia watu wanafukuzwa kwa taifa kwa sababu ya vituko. Hata uwe, hata ufanye nini, hata ufanye nini, huwa ufukuzi. Unakuwa tu pata wewe ni mwenyeji. The same same yule ambaye amesha.